Kipimo ulichopima wakati mimi sipo kiko wapi?
Maana ya juzi nilikuwa nimemaliza dozi ya tatu. Hiki.
Ulikuwa unasumbuliwa na changamoto zipi?
Be,
Changamoto zilikuwa zinakusumbua ni zipi?
changamoto kwangu ilikuwa sio shida, ila mtoto ndo alibabuka. Alikuwa na mimba.
Tatizo hilo uligundua mwaka gani?
Eh?
Tatizo hilo uligundua mwaka gani?
Nikiwa mjamzito mwaka jana mwezi wa 8.
Mwaka jana, mwezi wa 8. Yaani tatizo ilikuwa ni mimba.
Eh,
Kwenda kucheki ndio ikagundulika ni positive.
ndo ikagundulika. Eh,
Kulikuwa hakuna changamoto yoyote ile.
ah, ah, ah.
Ilikuwa hakuna. ARV ulianza kutumia lini?
Ndo nilianza hiyo mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio mwaka jana mwezi wa 8.
Hata ile kadi nilivyokuletea kwenye faili nimeanzia mwezi wa 8.
Na mwezi wa 8.
Mm.
ARV unaendelea kutumia?
Eh,
Viral load yako inasomaje kwa mujibu wa
nilipima ile mwezi wa 7 tarehe 25. Juzi nilivyorudi mwezi wa 8 wakaniambia niko vizuri. Sasa
Kwa vizuri unamaanisha nini?
wakaniambia natumia dawa kwa usahihi, nikasema mngejua huku moyoni kuna kitu ninachotumia. Mm.
Lakini hebu nisaidie kitu kimoja.
Mm.
Unapozungumza na wahudumu wa afya,
Mm.
kitu gani unajifunza kutoka kwao au kitu gani kinakufanya usiwaambie hali halisi kutoka kwako kwenda kwao?
Mimi nilikuwa nasubiria huku nikishapata majibu mazuri niende pale nimwambie nesi, naomba unipime, maana naona nani yangu iko vizuri.
Okay, wakisema hakuna dawa na hakuna uwezekano wa kupona.
Ndicho nilikuwa nasubiria. Eh?
Wakisema hakuna uwezekano wa kupona.
Nikiwa nimeshapima hapa nikakuta niko vizuri, hapo mimi nitakuwa sina shida. Wakigoma.
Ya, wakigoma.
Eh,
Lakini ukizungumza nao vizuri watagoma kwa sababu gani? Si unapima au hawaruhusiwi kupima?
sijajua sasa kama wana nani.
Na unarudi kilini?
Tarehe 29.
Tarehe 29.
Mm.
Unarudia mwezi huu.
Eh,
Unaenda kupima, unaenda kuchukua majibu.
ndio nataka nikamilishe huku sasa, nikimaliza niende nikawapime kule. Maana majibu ya viral load yalitoka mwezi wa 8.
Natoka mwezi wa 8.
Eh,
Ikiwa unatumia dawa vizuri.
wakaniambia uko vizuri na nani, unatumia dawa vizuri, endelea kunyonyesha, maana mwanzo waliniambia ninyonyeshe miezi 6. Nilipofika juzi wakaniambia endelea tu kunyonyesha, una nani vizuri, unaendelea vizuri, unatumia dawa kwa usahihi.
Majibu yanaendelea.
Mm.
Kigezo kinachothibitisha unatumia dawa kwa usahihi kutoka kwao ni kipi?
Hawajanionyesha
Kwa hiyo ni mazungumzo tu.
hakuniambia. Ni mazungumzo tu yule nesi alichoniambia, alienda kuangalia vile vipimo alivyopeleka, majibu yaliyotoka, akaniambia uko vizuri, huna shida, unatumia dawa kwa usahihi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninasubiria sasa uhakika wangu mimi huko nikishapima na vipiga na picha, alafu niende nimwambie naomba unisaidie, hata kama ni shilingi ngapi nikupe hapo kidogo unisaidie kupima, uniangalie.
Ya kumpa nesi chochote.
Hata maana kama atakataa sasa, maana kuna mwingine alikuwa anasema aliwa nani, ila yeye ni serikalini, wakawa wanamkatalia akamwambia ukishagundulika positive wewe unakuja kutusumbua tu hapa, huwezi uka negative.
Ukawa negative. Lakini kwa sababu utampa hela anaweza akapokea.
Mm.
Unajua hela nayo ina nguvu yake. Hela ina nguvu yake. Lakini wewe mwenyewe ukiusikiliza mwili wako, kuna changamoto ipi ilikuwepo, kuna changamoto ipi haipo?
Mm.
Changamoto ilikuwa ya mafua ya mara kwa mara.
Mafua mara kwa mara.
Yaani nilikuwa nikipata tu upepo, mafua yalikuwa yananishambulia mno. Lakini sasa hivi
Hiyo hali ya mafua umedumu nayo muda gani? Hiyo hali ya mafua umedumu nayo muda gani?
yaani hiyo ni ya miaka mingi hata kabla sijapata hili tatizo. Lakini sasa nilivyokuja kupata hili tatizo, yani hata vumbi tu kidogo napiga chafya mpaka nachanganyikiwa.
Ulikuwa ni kitu endelevu. Do. Na maisha yenyewe ya Tanzania haya, mbona barabara zote ni vumbi tupu.
Sasa jana ndo kidogo nilipata upepo nikasikia chafya kidogo, lakini leo asubuhi namshukuru Mungu.
Uko vizuri.
Ila jana nimepiga chafya kweli kweli.
Uzito wako unacheza kiwango gani na kiwango gani?
Uzito mara ya mwisho ilikuwa 84.
Kabla hujagundua tatizo ulikuwa na kilo ngapi? Ulipogundua tatizo ulikuwa na kilo ngapi?
Kabla sijagundua nilikuwa na kilo 80.
Na kilo 80. Baada ya kugundua
Baada ya kugundua, kila nilipokuwa naenda kliniki nakuta uzito umeongezeka mpaka nilifikia 94 mwisho ndo nikajifungua.
ndio ukajifungua. Ulipomaliza kujifungua uzito uliendaje?
Ukawa uko reti, nikawa nacheza 86, juzi nilivyorudi 88.
88. Okay. Nguvu ya chakula ikoje? Nguvu ya chakula ikoje?
Kwenye kula nakula. Kama hii dawa ya mwisho ya asali hii, nilikuwa nakula mno.
Unakula mno. Unakula mno maana yake nini?
Nakula sana kupita
Kupita maelezo.
maelezo.
Unasikia njaa kila baada ya wakati.
Mpaka hata mwili naona sasa hivi sasa umeongezeka tena.
Okay. Wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini, ukijifanyia tafakuri au tathmini ya afya yako, unaona uko kwenye asilimia ngapi?
Sasa hivi namshukuru Mungu baada ya kuona hata mwili sasa hivi unaongezeka, kila mtu anashangaa, anaambia unakula nini?
Tanzania vyakula vyetu si ugali tu.
Unaongezeka. Ndio hicho. Ila sasa hivi dokta ndo sijajua ndio joto au nini, maana vimerudi tu kwenye mikono.
Okay. Hebu tuone.
Rashes.
Rasha hizo.
Kwenye mikono.
Maji unakunywa lita ngapi kwa siku?
Kwa siku nakunywa lita 4 mpaka karibia 5 kasoro.
Lita 4. Hiyo muda ya maji umekunywa kwa muda huo kwa muda gani? Maji kiwango hicho umetumia muda gani?
Yaani asubuhi kabla sijaenda kazini ndo nakunywaga lita 1.5.
Saa 1:30.
Nikirudi sasa ndo naanza kuyakalia mpaka nikalale saa 4 ile ndo
Humu katikati unakunywa kiasi gani?
hapo katikati kwa kweli sinywi mpaka kwenye ile saa ngapi, saa 6:30 ninayotoka kwa ajili nanyonyesha, unakuta sijanywa.
Unapata ile likizo ya uzazi ile ya muda fulani kwenda kumnyonyesha mtoto au vipi? Usingizi wako ukoje? Usingizi wako
Usingizi nalala, wanasema mtoto alikuwa anasumbua sumbua ndo kidogo.
ikawa shida, lakini sasa hivi unalala vizuri.
Lakini nalala, nilikuwa nalala tu, usingizi huwa hauna shida.
Okay.
Halo, salama, vipi hali? Kwema, niambie. Huduma zipo, karibu ofisini kwetu.